Mwanamume yoyote akitaka kuoa hahitaji idhini yoyote, anachohitajia ni kitu kimoja tu, kukubalika kule anakooa. Sasa mimi mathala mimi mtoto wangu atakuoa, mimi nikamwambia ruhusa akaoe, kule hakupewa ruhusa, faida yake nini? Lakini mimi yeye hakuniambia mimi nataka kuoa, akaja tu, baba, huyu ni mke wangu. Je, ile ndoa imeswihi? Hakuniambia mimi baba nitaka kuoa, amekwenda akajiolea yeye mwenyewe, hata hakunishauri, hata hakunielezea. Ndoa imeswihi na haina tatizo. Ndoa imeswihi, haina tatizo. Narudia tena, mwanamume akitaka kuoa haihitaji idhini ya baba, haihitaji idhini ya mama, sawa wewe baba ni Waislamu au wasio Waislamu, haihitaji idhini ya baba wala mama. Usiniulize, je, idhini ya mke wake? Poleni ukhti zangu, dada zangu, mwanamume akitaka kuoa haihitaji idhini ya yoyote, anaohitajia.